Naam, sina shaka umeamka vyema mtazamaji wa Jamvi Online TV. Karibu tuungane hapa kwenye Morning Crew ambapo utapata fursa ya kuweza kufahamu vile vichwa vya magazeti ambavyo vimepewa uzito kurasa za mbele sambamba na kurasa za nyuma. Utapata kusikia kutokea humu humu ndani kupitia Jamvi Online TV. Utakuwa nami Zuleha Isa, ukiniita Katoto Zuu itakuwa imekaa kwa uzuri kabisa. Moja kwa moja hapa na kamata Jamvi la Habari gazeti ukurasa wake wa mbele kama linavyosomeka linaonekana hivyo mtazamaji, kama unavyoona, ambapo ukurasa wake wa mbele hapa inaandika inasema TASAF awamu ya tatu kipindi cha pili 2019 2023 TASAF kutumia trilioni 2. JPM wataka viongozi kusimamia mfuko huo ili kuondoa umasikini nchini, lakini asilimia 60 ya fedha hizo zitatumika katika miradi ya maendeleo ya afya, elimu, maji, miundombinu ya barabara na mazingira. Taarifa hii mtazamaji iko vyema hapa ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Wakati ukurasa wa 4 nikisalia hapo inasema akamatwa kwa kukutwa na gramu 500 za heroin. Ni nani huyo? Ukurasa wa 4 itakujuza. Wakati Shaka anasema tumevuna madiwani kupitia ziara ya Dr. Bashiru. Kina nani hao? Ukurasa wa 6 hapo ina undani wa taarifa hiyo. Ukurasa wa 4 tena ni kwamba Lukuvi atekeleza agizo la JPM Kigamboni. Agizo gani hilo? Ni jana baada ya kumtumbua. Ukurasa wa 4 hapa, nani huyo alotumbuliwa? Ukurasa wa 4 ina undani wa taarifa hiyo, itakujuza kwa uzuri tu. Tafadhali pata nakala yako gazeti hili la Jamvi la Habari. Wakati upande wa kimichezo, Sadio Mane afikisha magoli 100 EPL. Haya, wakati taarifa hiyo utazipata vyema hapo, na moja kwa moja nakamata gazeti la Nipashe. Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele likiwa linaonekana hivyo mtazamaji, kama unavyoona, likiwa limeandika nasema Makonda ajichongea, adai kutumia fedha za TASAF nauli kwenda kuombea uongozi wa UVCCM, lakini rais ataka achunguzwe kisha azirejeshe. Taarifa hii inaendelea vyema hapa ukurasa wa pili. Ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, wakati habari picha hapa ikiwaonyesha marais wastaafu akiwepo Benjamin Mkapa, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Ali Hassan Mwinyi pamoja na Rais Magufuli. Taarifa hii iko vyema hapa ukurasa wa pili, wakati wadaiwa sugu NHC kuanikwa hadharani. Haya, taarifa hiyo pia utaipata vyema ukurasa wa 3, wakati ukurasa wa 4 inasema shida ulawiti shuleni inavyotesa wanafunzi. Taarifa hii kwa ukurasa wa pili. Utakuwa ni shahidi wewe mtazamaji. Kuna wanafunzi ambao huko mashuleni wanafanyiwa vitu vibaya. Wananyanyaswa kingono, wanalawitiwa, wengine wanabakwa kama hivyo. Hizi ni changamoto ambazo zinawakuta wanafunzi wengi. Wengine wanatoa taarifa hizo kwa wazazi wao, lakini wengine wanaamua kukaa kimya. Haya, taarifa hiyo utaipata vyema hapo ukurasa wa 4. Wakati mwanajeshi JWTZ kortini tuhuma za kumuua kwa risasi 19 mpenzi wake. Haya, taarifa hiyo pia iko hapo ukurasa wa pili, utaweza kumfahamu ni mwanajeshi gani huyo aliyefanya kitendo hicho. Wakati nikikamata gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele na muonekano wake likiwa linaonekana na kusomeka hivyo kama unavyoona, na lenyewe limeandika NIDA yakwama kusajili namba pamoja na vitambulisho. Ni nini? Ni kutokana na matatizo ya kimtandao. Lakini waziri wa mambo ya ndani atoa kauli, aeleza juhudi za kukwamua. Haya, sawa, taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa 3. Wakati ukurasa wa pili hapa, ruzuku ya TASAF awamu ya 3 yaja kivingine. Ni kivipi utashuhudia hapo kama tu ukifanya kununua nakala yako gazeti hili la Mwananchi. Wakati ukurasa wa 5 kuna swali hapa inauliza kigogo gani mwingine kung'oka Chadema? Kama kuna mtu ambaye unadhani pia na yeye yuko mbioni kung'oka, dondosha komenti yako hapo chini kupitia Jamvi Online TV, tutapita nayo vizuri tu tuweze kujua ni nani, kigogo gani huyu ambaye ataweza kung'oka hapo. Lakini kwa taarifa zaidi pata nakala yako gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 5. Majibu yote yako hapo kwa uzuri tu. Haya, wakati simulizi ya mwanafunzi aliyepona korona pia unaweza kuipata humo ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Wakati ukurasa wa 5 inasema wanafunzi 41 wapata mimba kwa miezi miwili huko Tunduru. Haya, taarifa mbaya hii. Wakati ukurasa wa 4 yenyewe inasema faini kali mifuko mbadala isiyokidhi masharti. Hayo ni maneno ya waziri Wa mazingira huyu Zungu anasema hapa kuna dondoo ambayo inasema mfuko ambao unakidhi vigezo. Mfuko mbadala wa plastiki inayotakiwa kutumiwa ni ile ambayo ina nembo ya kiwanda ilikotengenezwa na shirika la viwango kwa maana ya TBS. Lakini sasa mwananchi akikutwa na mfuko ambao haujathibitishwa na TBS anaweza kutupwa jela miezi 3 ama faini ya shilingi 100,000 na shilingi 50,000. Tafadhali watumiaji wa mifuko tuwe makini hapo. Ila kwa taarifa zaidi pata nakala yako gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 4 ina undani wa taarifa hii hapa. Ukurasa wa 3 yenyewe inasema ekari 715 Kigamboni kuwa kituo cha huduma za pamoja. Ukurasa wa 3 hapo. Wakati aliua hapo nasema familia ya watoto watano wanaotamba katika udaktari. Haya, upande wa kimataifa hiyo utaipata vyema tu hapo ukurasa wa 21. Haya, wakati nikikamata gazeti la Majira, gazeti hulu hili la kila siku, na ukurasa wake wa mbele hapa linaandika Rais Magufuli awashukia waliotafuna fedha TASAF, awataka viongozi waliozitumia isivyo kuzirejesha. Makonda naye ajipalia mkaa. Haya, kaa hewa nazo tishio. Taarifa hii utaipata vyema hapo ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Wakati vyuo vya China vyaanza kutoa masomo kwa mtandao. Itakuwa ni jambo zuri hili, kama unavyofahamu huko China kuna ugonjwa wa corona. Sawa, wakati ukurasa wa 11 hapa taarifa nyingine ambayo naipata ndani ya gazeti hili la Majira ni kwamba Brela UDSM wazindua shahada ya uzamili ya haki miliki. Haya, taarifa hiyo kwa vyema hapo. Wakati ukurasa wa 8, serikali yaazimia kupunguza bei ya gesi. Wakati ukurasa wa 4, kesi ya Eric Kabendera ya kwama ni kivipi? Ukurasa wa 4 itakujuza kiuzuri tu. Lakini wakati ukurasa wa 10 hapa inasema RC aagiza TAKUKURU polisi kukamata viongozi vyama vya akiba. Imekuwaje mpaka anatoa agizo hilo? Ukurasa wa 10 itakujuza kwa uzuri tu. Wakati muonekano wake sasa ukurasa wa mbele inaonekana hivyo. Haya, nikiliendea gazeti la Jiji ukurasa wake wa mbele hapa. Lenyewe limeandika Waziri Lukuvi akabidhi ekari 715 huko Kigamboni, lakini amsimamisha kazi ofisa ardhi aliyetajwa na JPM. Taarifa hii inaendelea vyema hapa ukurasa wa pili. Wakati huo huo nikisalia ukurasa wa pili ni kwamba RPC Shana amuonya mbunge Lema. Imekuwaje, juu ya nini mpaka anamuonya? Ukurasa wa pili itakujuza. Wakati ukurasa wa 3 inasema JPM akerwa viongozi kuchota fedha, TASAF aagiza wazirudishe haraka, akiwemo RC Makonda. Lakini serikali yashtukia mchezo mchafu wa malipo hewa, na wakati huo huo azindua kipindi cha pili awamu ya 3 ya TASAF. Haya, wakati ukurasa wa 4 hapa Pinda pamoja na Jaji Warioba wa mkosha Shamte, kwa namna gani hivyo wamemkosha? Ukurasa wa 4 hapo itakujuza kwa uzuri tu. Wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele, mtazamaji, linasomeka hivyo kama unavyoona. Na moja kwa moja sasa nakamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wake wa mbele. Kwanza muonekano wake inaonekana hivyo kama unavyoona. Na linasomeka kodi za nyumba pamoja na ada maumivu. Ukurasa wa 4 hapo ina undani wa taarifa hiyo. Wakati mfuko wa bei nchini Januari mpaka 2020 uko vyema hapo, umeweza kufafanuliwa kwa uzuri tu. Tafadhali pata nakala yako uweze kufahamu kiundani. Wakati ukurasa wa 4 hapo inasema Magufuli ang'aka kaya hewa TASAF, na nukuu hapa: mara nyingi ukimpa mtu msaada wa kifedha tija yake inakuwa ndogo. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa usimpe mtu samaki bali mfundishe jinsi ya kuvua samaki. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Rais Magufuli. Haya, wakati ukurasa wa pili hapo inasema Muhimbili kufanya utafiti kwa njia ya damu. Taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa pili. Wakati ukurasa wa 3 inasema Kabendera aendelea kusota rumande. Wakati upande wa michezo kimataifa huko ni kwamba Mourinho ashangazwa kiwango cha Aston Villa. Haya, taarifa hiyo utaipata vyema hapo ukurasa 23, na nitakuja kukujuza baadaye katika upande wa kimichezo nitakapo Kuja katika upande huo. Lakini kwa sasa naendelea na upande wa gazeti la Habari Leo, kurasa wake wa mbele hapa inasema TASAF yazidi kufyeka umaskini nchini. Taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa pili. Wakati kaya hewa zaidi ya 73,000 za tafuna mamilioni. Haya, taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa pili. Wakati Lukuvi awakalia kooni watumishi watano ardhi huko Kigamboni. Pia taarifa hii utaipata vyema ndani ya ukurasa wa 4. Wakati ukurasa wa 3 wenyewe inasema TTCL yatenga Burundi pamoja na Rwanda na DRC Congo. Kunani huko paka wametinga? Ukurasa wa 3 itakujuza kiuzuri tu. Nikisalia hapo ni kwamba UN yaonya nzige kuleta njaa East Africa. Kiufupi tu ni hapa ni kwamba mtazamaji, Umoja wa Mataifa UN wametoa tahadhari kwa nchi za Afrika Mashariki kuwa zinaweza kukabiliwa na baa kubwa la njaa iwapo juhudi za haraka hazitachukuliwa kukabiliana na nzige wa jangwani. Haya, taarifa hiyo itaendelea vyema hapo ukurasa wa 3, tahadhari zaidi iweze kuchukuliwa. Sasa mtazamaji, ni wasaa wa upande wa kimichezo na moja kwa moja hapa nakamata gazeti la Mtanzania, muonekano wake ukurasa wake wa nyuma likiwa linasomeka hivyo, na habari yake imeandikwa hapa inasema Simba Yanga mzigoni leo VPL, lakini 16 bora ligi ya mabingwa Ulaya leo hii. Haya, hapa naona timu ziko vyema hapa. Wakati taarifa nyingine upande wa kiburudani inasema Neyo aachana na mke wake. Haya, taarifa zaidi ukurasa 21. Wakati la Jiji upande wa kimichezo inasema Simba Yanga kazi moja malipo tofauti. Na haya, wakati kocha amtandika kofi mchezaji wake ndani. Kocha gani huyo? Ukurasa wa 22 itakujuza tu. Wakati Msuva amfukuzisha kazi kocha, imekuwaje tena hapo? Kurasa huu wa kimichezo ina undani wa taarifa hiyo. Wakati Majira lenyewe likiandika Simba Kagera kusimamisha dakika 90. Na haya, wakati Twiga Stars kuikabili Morocco leo hii Tunisia huko. Na haya, wakati muonekano wake ukurasa wa kimichezo likionekana hivi mtazamaji, kama unavyoona, na Mwananchi lenyewe upande wa kimichezo linasema Kagera Polisi yazitega Simba pamoja na Yanga. Imekuwaje hapo? Ukurasa 32 ina undani wa taarifa hiyo. Wakati Mourinho amfuata Smalling na Atletico Madrid na Liverpool haponi mtu. Taarifa hiyo pia iko vyema ndani ya ukurasa wa 32, inasomeka hivyo kama unavyoona. Na haya, wakati Nipashe lenyewe linasema Yanga yageukia pointi za Simba, lakini kocha wa Yanga anasema akili ni mlima mkubwa, akiitangazia vita Polisi Tanzania. Wakati Seven yeye moto kwa Kagera. Haya, wakati Kagere amwahidi Mo mashabiki. Haya, taarifa hiyo pia utaipata vyema hapa ndani ya ukurasa wa 30 upande wa kimichezo, na muonekano wake pia inasomeka hivyo kama unavyoona. Nikikamata Jamvi la Habari upande wa kimichezo, Jamvi Sport imeandika kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara kuendelea leo, wakati Simba, Yanga na Coastal Union kuoneshana kazi na wapinzani wao. Taarifa hii utaipata vyema ndani ya ukurasa wa 20. Wakati Twiga Stars yaendeleza vichapo kombe la UNAF. Haya, taarifa hiyo ukurasa 20 inaendelea vyema hapo. Wakati Conte akiri mambo magumu Serie A. Haya, imekuwaje tena mpaka anakiri? Taarifa kwa undani ukurasa wa 20. Wakati Sadio Mane afikisha magoli 100 EPL. Haya, taarifa nzuri kwake hiyo, na muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa nyuma inasomeka hivyo kama unavyoona. Wakati nikikamata gazeti la Habari Leo upande wa kimichezo, linasema Simba Yanga hesabu kali leo, wakati kivumbi usiku wa Ulaya leo hii, na Twiga Stars kuikabili Morocco leo. Haya, wakati upande wa 23 ukurasa wa 23 mafuriko anasema usajili Kili Marathoni 2020. Haya, sawa. Na muonekano wa gazeti hili pia linaonekana hivyo kama unavyoona. Na mtazamaji wa Jamvi Online TV kupitia Morning Crew, mimi nimehitimisha hivyo udondozi wa magazeti Jioni hapa tutakuwa na Evening Crew ambapo utapata fursa ya kuweza kufahamu taarifa za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Zuleha Isa ukiniita Katoto Zuri itakuwa imekaa vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Naam, sina shaka umeamka vyema mtazamaji wa Jamvi Online TV. Karibu tuungane hapa kwenye Morning Crew ambapo utapata fursa ya kuweza kufahamu vile vichwa vya magazeti ambavyo vimepewa uzito kurasa za mbele sambamba na kurasa za nyuma. Utapata kusikia kutokea humu humu ndani kupitia Jamvi Online TV. Utakuwa nami Zuleha Isa, ukiniita Katoto Zuu itakuwa imekaa kwa uzuri kabisa. Moja kwa moja hapa na kamata Jamvi la Habari gazeti ukurasa wake wa mbele kama linavyosomeka linaonekana hivyo mtazamaji, kama unavyoona, ambapo ukurasa wake wa mbele hapa inaandika inasema TASAF awamu ya tatu kipindi cha pili 2019 2023 TASAF kutumia trilioni 2. JPM wataka viongozi kusimamia mfuko huo ili kuondoa umasikini nchini, lakini asilimia 60 ya fedha hizo zitatumika katika miradi ya maendeleo ya afya, elimu, maji, miundombinu ya barabara na mazingira. Taarifa hii mtazamaji iko vyema hapa ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Wakati ukurasa wa 4 nikisalia hapo inasema akamatwa kwa kukutwa na gramu 500 za heroin. Ni nani huyo? Ukurasa wa 4 itakujuza. Wakati Shaka anasema tumevuna madiwani kupitia ziara ya Dr. Bashiru. Kina nani hao? Ukurasa wa 6 hapo ina undani wa taarifa hiyo. Ukurasa wa 4 tena ni kwamba Lukuvi atekeleza agizo la JPM Kigamboni. Agizo gani hilo? Ni jana baada ya kumtumbua. Ukurasa wa 4 hapa, nani huyo alotumbuliwa? Ukurasa wa 4 ina undani wa taarifa hiyo, itakujuza kwa uzuri tu. Tafadhali pata nakala yako gazeti hili la Jamvi la Habari. Wakati upande wa kimichezo, Sadio Mane afikisha magoli 100 EPL. Haya, wakati taarifa hiyo utazipata vyema hapo, na moja kwa moja nakamata gazeti la Nipashe. Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele likiwa linaonekana hivyo mtazamaji, kama unavyoona, likiwa limeandika nasema Makonda ajichongea, adai kutumia fedha za TASAF nauli kwenda kuombea uongozi wa UVCCM, lakini rais ataka achunguzwe kisha azirejeshe. Taarifa hii inaendelea vyema hapa ukurasa wa pili. Ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, wakati habari picha hapa ikiwaonyesha marais wastaafu akiwepo Benjamin Mkapa, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Ali Hassan Mwinyi pamoja na Rais Magufuli. Taarifa hii iko vyema hapa ukurasa wa pili, wakati wadaiwa sugu NHC kuanikwa hadharani. Haya, taarifa hiyo pia utaipata vyema ukurasa wa 3, wakati ukurasa wa 4 inasema shida ulawiti shuleni inavyotesa wanafunzi. Taarifa hii kwa ukurasa wa pili. Utakuwa ni shahidi wewe mtazamaji. Kuna wanafunzi ambao huko mashuleni wanafanyiwa vitu vibaya. Wananyanyaswa kingono, wanalawitiwa, wengine wanabakwa kama hivyo. Hizi ni changamoto ambazo zinawakuta wanafunzi wengi. Wengine wanatoa taarifa hizo kwa wazazi wao, lakini wengine wanaamua kukaa kimya. Haya, taarifa hiyo utaipata vyema hapo ukurasa wa 4. Wakati mwanajeshi JWTZ kortini tuhuma za kumuua kwa risasi 19 mpenzi wake. Haya, taarifa hiyo pia iko hapo ukurasa wa pili, utaweza kumfahamu ni mwanajeshi gani huyo aliyefanya kitendo hicho. Wakati nikikamata gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele na muonekano wake likiwa linaonekana na kusomeka hivyo kama unavyoona, na lenyewe limeandika NIDA yakwama kusajili namba pamoja na vitambulisho. Ni nini? Ni kutokana na matatizo ya kimtandao. Lakini waziri wa mambo ya ndani atoa kauli, aeleza juhudi za kukwamua. Haya, sawa, taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa 3. Wakati ukurasa wa pili hapa, ruzuku ya TASAF awamu ya 3 yaja kivingine. Ni kivipi utashuhudia hapo kama tu ukifanya kununua nakala yako gazeti hili la Mwananchi. Wakati ukurasa wa 5 kuna swali hapa inauliza kigogo gani mwingine kung'oka Chadema? Kama kuna mtu ambaye unadhani pia na yeye yuko mbioni kung'oka, dondosha komenti yako hapo chini kupitia Jamvi Online TV, tutapita nayo vizuri tu tuweze kujua ni nani, kigogo gani huyu ambaye ataweza kung'oka hapo. Lakini kwa taarifa zaidi pata nakala yako gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 5. Majibu yote yako hapo kwa uzuri tu.
Haya, wakati simulizi ya mwanafunzi aliyepona korona pia unaweza kuipata humo ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Wakati ukurasa wa 5 inasema wanafunzi 41 wapata mimba kwa miezi miwili huko Tunduru. Haya, taarifa mbaya hii. Wakati ukurasa wa 4 yenyewe inasema faini kali mifuko mbadala isiyokidhi masharti. Hayo ni maneno ya waziri wa mazingira huyu Zungu. Anasema hapa kuna dondoo ambayo inasema mfuko ambao unakidhi vigezo, mfuko mbadala wa plastiki inayotakiwa kutumiwa ni ile ambayo ina nembo ya kiwanda ilikotengenezwa na shirika la viwango kwa maana ya TBS. Lakini sasa mwananchi akikutwa na mfuko ambao haujathibitishwa na TBS anaweza kutupwa jela miezi 3 ama faini ya shilingi 100,000 na shilingi 50,000. Tafadhali watumiaji wa mifuko tuwe makini hapo. Ila kwa taarifa zaidi pata nakala yako gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 4 ina undani wa taarifa hii hapa. Ukurasa wa 3 yenyewe inasema ekari 715 Kigamboni kuwa kituo cha huduma za pamoja. Ukurasa wa 3 hapo. Wakati aliua hapo nasema familia ya watoto 5 wanaotamba katika udaktari. Haya, upande wa kimataifa hiyo utaipata vyema tu hapo ukurasa wa 21. Haya, wakati nikikamata gazeti la Majira, gazeti hulu hili la kila siku, na ukurasa wake wa mbele hapa linaandika Rais Magufuli awashukia waliotafuna fedha TASAF, awataka viongozi waliozitumia isivyo kuzirejesha. Makonda naye ajipalia mkaa. Haya, kaa hewa nazo tishio. Taarifa hii utaipata vyema hapo ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Wakati vyuo vya China vyaanza kutoa masomo kwa mtandao. Itakuwa ni jambo zuri hili, kama unavyofahamu huko China kuna ugonjwa wa corona. Sawa, wakati ukurasa wa 11 hapa taarifa nyingine ambayo naipata ndani ya gazeti hili la Majira ni kwamba Brela UDSM wazindua shahada ya uzamili ya haki miliki. Haya, taarifa hiyo kwa vyema hapo. Wakati ukurasa wa 8, serikali yaazimia kupunguza bei ya gesi. Wakati ukurasa wa 4, kesi ya Eric Kabendera ya kwama ni kivipi? Ukurasa wa 4 itakujuza kiuzuri tu. Lakini wakati ukurasa wa 10 hapa inasema RC aagiza TAKUKURU polisi kukamata viongozi vyama vya akiba. Imekuwaje mpaka anatoa agizo hilo? Ukurasa wa 10 itakujuza kwa uzuri tu. Wakati muonekano wake sasa ukurasa wa mbele inaonekana hivyo. Haya, nikiliendea gazeti la Jiji ukurasa wake wa mbele hapa. Lenyewe limeandika Waziri Lukuvi akabidhi ekari 715 huko Kigamboni, lakini amsimamisha kazi ofisa ardhi aliyetajwa na JPM. Taarifa hii inaendelea vyema hapa ukurasa wa pili. Wakati huo huo nikisalia ukurasa wa pili ni kwamba RPC Shana amuonya mbunge Lema. Imekuwaje, juu ya nini mpaka anamuonya? Ukurasa wa pili itakujuza. Wakati ukurasa wa 3 inasema JPM akerwa viongozi kuchota fedha, TASAF aagiza wazirudishe haraka, akiwemo RC Makonda. Lakini serikali yashtukia mchezo mchafu wa malipo hewa, na wakati huo huo azindua kipindi cha pili awamu ya 3 ya TASAF. Haya, wakati ukurasa wa 4 hapa Pinda pamoja na Jaji Warioba wa mkosha Shamte, kwa namna gani hivyo wamemkosha? Ukurasa wa 4 hapo itakujuza kwa uzuri tu. Wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele mtazamaji linasomeka hivyo kama unavyoona. Na moja kwa moja sasa nakamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wake wa mbele. Kwanza muonekano wake inaonekana hivyo kama unavyoona. Na linasomeka kodi za nyumba pamoja na ada maumivu. Ukurasa wa 4 hapo ina undani wa taarifa hiyo. Wakati mfuko wa bei nchini Januari mpaka 2020 uko vyema hapo, umeweza kufafanuliwa kwa uzuri tu. Tafadhali pata nakala yako uweze kufahamu kiundani. Wakati ukurasa wa 4 hapa inasema Magufuli ang'aka kaya hewa TASAF, na nukuu hapa: mara nyingi ukimpa mtu msaada wa kifedha tija yake inakuwa ndogo. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa usimpe mtu samaki bali mfundishe jinsi ya kuvua samaki. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Rais Magufuli. Haya, wakati ukurasa wa pili hapo inasema Muhimbili kufanya utafiti kwa njia ya damu.
Taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa pili. Wakati ukurasa wa tatu inasema Kabendera aendelea kusota rumande. Wakati upande wa michezo kimataifa huko ni kwamba Mourinho ashangazwa kiwango cha Aston Villa. Haya, taarifa hiyo utaipata vyema hapo ukurasa 23 na nitakuja kukujuza baadaye katika upande wa kimichezo nitakapokuja katika upande huo. Lakini kwa sasa naendelea na upande wa gazeti la Habari Leo, kurasa wake wa mbele hapa inasema TASAF yazidi kufyeka umaskini nchini. Taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa pili. Wakati kaya hewa zaidi ya 73,000 za tafuna mamilioni. Haya, taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa pili. Wakati Lukuvi awakalia kooni watumishi watano ardhi huko Kigamboni. Pia taarifa hii utaipata vyema ndani ya ukurasa wa 4. Wakati ukurasa wa tatu yenyewe inasema TTCL yatenga Burundi pamoja na Rwanda na DRC Congo. Kunani huko paka wametinga? Ukurasa wa tatu itakujuza kiuzuri tu. Nikisalia hapo ni kwamba UN yaonya nzige kuleta njaa East Africa. Kiufupi tu ni hapa ni kwamba mtazamaji, Umoja wa Mataifa UN wametoa tahadhari kwa nchi za Afrika Mashariki kuwa zinaweza kukabiliwa na baa kubwa la njaa iwapo juhudi za haraka hazitachukuliwa kukabiliana na nzige wa jangwani. Haya, taarifa hiyo itaendelea vyema hapo ukurasa wa tatu, tahadhari zaidi iweze kuchukuliwa. Sasa mtazamaji, ni wasaa wa upande wa kimichezo na moja kwa moja hapa nakamata gazeti la Mtanzania, muonekano wake ukurasa wake wa nyuma likiwa linasomeka hivyo, na habari yake imeandikwa hapa inasema Simba Yanga mzigoni leo VPL, lakini 16 bora ligi ya mabingwa Ulaya leo hii. Haya, hapa naona timu ziko vyema hapa. Wakati taarifa nyingine upande wa kiburudani inasema Neyo aachana na mke wake. Haya, taarifa zaidi ukurasa 21. Wakati la Jiji upande wa kimichezo inasema Simba Yanga kazi moja malipo tofauti. Na haya, wakati kocha amtandika kofi mchezaji wake ndani. Kocha gani huyo? Ukurasa wa 22 itakujuza tu. Wakati Msuva amfukuzisha kazi kocha, imekuwaje tena hapo? Kurasa huu wa kimichezo ina undani wa taarifa hiyo. Wakati Majira lenyewe likiandika Simba Kagera kusimamisha dakika 90. Na haya, wakati Twiga Stars kuikabili Morocco leo hii Tunisia huko. Na haya, wakati muonekano wake ukurasa wa kimichezo likionekana hivi mtazamaji, kama unavyoona, na Mwananchi lenyewe upande wa kimichezo linasema Kagera Polisi yazitega Simba pamoja na Yanga. Imekuwaje hapo? Ukurasa 32 ina undani wa taarifa hiyo. Wakati Mourinho amfuata Smalling na Atletico Madrid na Liverpool haponi mtu. Taarifa hiyo pia iko vyema ndani ya ukurasa wa 32, inasomeka hivyo kama unavyoona. Na haya, wakati Nipashe lenyewe linasema Yanga yageukia pointi za Simba, lakini kocha wa Yanga anasema akili ni mlima mkubwa, akiitangazia vita Polisi Tanzania. Wakati Seven yeye moto kwa Kagera. Haya, wakati Kagere amwahidi Mo mashabiki. Haya, taarifa hiyo pia utaipata vyema hapa ndani ya ukurasa wa 30 upande wa kimichezo, na muonekano wake pia inasomeka hivyo kama unavyoona. Nikikamata Jamvi la Habari upande wa kimichezo, Jamvi Sport imeandika kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara kuendelea leo, wakati Simba, Yanga na Coastal Union kuoneshana kazi na wapinzani wao. Taarifa hii utaipata vyema ndani ya ukurasa wa 20. Wakati Twiga Stars yaendeleza vichapo kombe la UNAF. Haya, taarifa hiyo ukurasa 20 inaendelea vyema hapo. Wakati Conte akiri mambo magumu Serie A. Haya, imekuwaje tena mpaka anakiri? Taarifa kwa undani ukurasa wa 20. Wakati Sadio Mane afikisha magoli 100 EPL. Haya, taarifa nzuri kwake hiyo, na muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa nyuma inasomeka hivyo kama unavyoona. Wakati nikikamata gazeti la Habari Leo upande wa kimichezo, linasema Simba Yanga hesabu kali leo, wakati kivumbi usiku wa Ulaya leo hii, na Twiga Stars kuikabili Morocco leo. Haya, wakati upande wa 23 ukurasa wa 23 mafuriko anasema usajili kili marathoni 2020. Haya, sawa. Na muonekano wa gazeti hili pia linaonekana hivyo kama unavyoona. Na mtazamaji wa Jamvi Online TV kupitia Morning Crew, mimi nimehitimisha hivyo udondozi wa magazeti. Jioni hapa tutakuwa na Evening Crew ambapo utapata fursa ya kuweza kufahamu taarifa za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Zuleha Isa ukiniita Katoto Zuri itakuwa imekaa vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.